Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na moja kati ya malejendari ambao wapo sasa hivi hapa Bongo Dar es Salaam, ambapo bwana inasemekana kwamba Koffi Olomide ni moja kati ya watu ambao wanavaa vitu original, yani vitu ambavyo kweli ni vya gharama, sio kwamba mtu akuvaa vitu feki kama tulivyozoea kwa baadhi ya wasanii kujisifia na vitu fulani hivi midosho. Lakini hicho bwana kimeonyeshwa baada tu ya Koffi, kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku tu alivyowasili hapa Dar es Salaam Bongo, ni kwamba bwana jamaa alikuwa amevaa koti fulani hivi la Louis Vuitton. Ni bonge moja la koti, yani classic sana. Ile ilikuwa ni Louis Vuitton fulani hivi jamaa alitimba nayo airport hapa Tanzania akiwa amevaa na suruali, ambapo suruali ile bwana ilikuwa juu, suruali fulani hivi zile za chini makadirio, yani chini imemwaga hivi, suruali fulani vya kizamani sana tulisha kuziona katika movie za Kihindi za wakina Amitabh Bachchan, za wakina Mithun Chakraborty na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ndo alivaa jamaa, na ile rangi inaitwa mauve. Kama unakumbuka, mauve ni rangi mpya kabisa ambayo amevaa jamaa anafahamika kwa jina la Jay-Z. Jay-Z kuna mtu alishawahi kumsema kwamba bwana, tumependa sana hiyo pink suit, yani tumependa suit yako ya pinki, lakini jamaa Jay-Z alikuwa ameshapanda kwenye gari akashuka akamwambia this is not pink, this is mauve. So hiyo ni rangi mpya kabisa kwa wale madesigner na watu wa fashion wanaelewa ni rangi gani. So hiyo ndio suruali ambayo alikuwa ameivaa Koffi Olomide. Na pia vile vile bwana, koti sasa ndilo lililoacha gumzo hapa Bongo. Bwana, koti ambalo amelivaa Koffi ndio lililoacha gumzo. Ni kwamba ni issue nzima ya lile koti bwana, ni Louis Vuitton lenyewe kabisa, ambapo gharama yake ni takriban dola za Kimarekani 7950, ambapo linafahamika kwa jina la Louis Vuitton Monogram Admiral Jacket. Hiyo ni Louis Vuitton fulani hivi ya kipekee kweli kweli. Tushazoea kwamba watu wanaovaaga vitu expensive kama hivi, either awe ni rapper wa Kimarekani au labda awe ginimbi, lakini hapa bwana imevaliwa na Koffi Olomide yeye mwenyewe. So ni kwamba ni kitu fulani hivi kiukweli kimeacha watu hoi. Lakini pia vile vile tumekuja tena kucheki baadhi ya watu wamekuwa wanadondosha maoni tofauti tofauti na wanazungumzia issue nzima ya style kwa mkali huyo wa nyimbo za Kiafrika aina ya dance. Ni kwamba ameua sana, kwa sababu ukicheki kwa upande wa pili hata katika video ambazo katika baadhi ya video ambazo zimesambaa zikionyesha watu hawa wawili, yani zikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide wakiwa wana shoot video, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Koffi bwana anatupia sana kuliko hata Diamond kwa namna moja au nyingine, ukitazama kiukaribu zaidi, kwa sababu hata ukitazama wakati wako studio inaonyesha kabisa kwamba Koffi alikuwa amevaa Versace fulani hivi, shati la Versace likiwa ni shati fulani la mikono mifupi, ile ni Versace pure kabisa. Bado hatujaigugu ile tujue ni gharama yake kiasi gani, lakini tumekuletea gharama za koti ambalo koti hilo bwana kwa bei hiyo niliyokutajia hapo sio bei ya mchezo mchezo, ni nguo ambayo kiukweli watu wengi sana tunaweza tukafa bila ya kuvaa nguo expensive namna hii. Kama nilivyokuambia ni dola 7950 za Kimarekani, ambapo ukiziconvert kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 18 na laki 4 fedha halisi kabisa za Kitanzania. Kwa hiyo milioni 18 na laki 4 hiyo unaweza ukaanza hata kufanya biashara au ukaanza ukanunua hata gari bwana, unaweza ukaanza hata kujenga kwa watu ambao wanapiga budget kweli kweli, lakini hiyo bwana yote imevaliwa kwenye jacket tu la aina hiyo ya Louis Vuitton, yani ni designer cloth. Ni kweli huwaga ni expensive sana kama watu wengi sana tunavyofahamu. Kwa hiyo ndio ilikuwa gharama za koti hilo la Koffi Olomide. Lakini pia vile vile hata tukicheki kuna baadhi ya video ambazo zimesambaa, ukiachana na ile video niliyokuambia kwamba inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa studio, ambapo pia mule mule tena Mnyamwezi Koffi Olomide alipigilia tena Versace fulani hivi. Ni mtu ambaye kidogo umri wake umekwenda, lakini bado katika swala zima la kuumiza kwenye swala la Fashion bado yuko vizuri. So ni kwamba katika video pia tumemwona Koffi akiwa ametupia guo fulani hivi la njano kubwa sana na suruali nyekundu wakati anashoot video, lakini tumemcheki upande wa Diamond. Diamond bwana, hapa watu wengi sana wamekuwa wanazungumzia kwamba amekimbizwa katika mavazi katika video hii kwa sababu Diamond amevaa kama ni kitenge fulani hivi kimeshonwa cha mikono mirefu kikiwa ni kipana sana, alafu na pia vile vile ni kirefu kimefika mpaka kwenye magoti. So kile kitenge bwana kimekuwa kama vile watu wamekuwa wanamtania sana Diamond Platnumz, kwa sababu nimepitia baadhi ya page watu wanakuwa wanadondosha comment ambazo kiukweli zinafurahisha, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba bwana, hiyo nguo ambayo amevaa Diamond huko juu, yani hicho kitenge, inasemekana kwamba atakuwa amemshonea mama watoto wake Hamisa Mobetto kutokea ile Hamisa Stylist, House of Stylist. Ni kwamba Hamisa ndo amemshonea lile kitenge alilovaa Diamond Platnumz, wakati mwenzie huko anaumiza madolali, yeye amevaa ile kitenge fulani. Yaani watu ni kwamba watu wengi sana tunajua wanapenda sana kumtania Diamond na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba hilo bawama alilovaa Diamond inasemekana limeshonwa na Hamisa Mobetto. Na tukija katika upande mwingine ni kwamba ngoma bwana ambayo sasa hivi wanaifanya Diamond na Koffi Olomide ni tumesikia baadhi ya maneno ambayo maneno yenyewe tumeshawasikia katika ngoma zilizopita za Koffi Olomide kama ile Papa Mobimba na ile Alomba Kate na vitu vingine kama hivyo. Ni kama vile wanafanya remix ya moja kati ya nyimbo ambazo Koffi ameshawahi kuzifanya. Kama unavyofahamu ni kwamba Diamond alishawahi kufanya kazi na Innoss'B kutokea pande za DRC Congo, na ilikuwa ni remix ya wimbo ambao ulitikisa kweli kweli, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Wimbo ulikuwa unafahamika kwa jina la Yope. Kwa hiyo Diamond akaja akafanya Yope remix na imekuwa successful sana, imekuwa na mafanikio makubwa sana. Ina views takriban milioni zaidi ya 80 huko YouTube, inakaribia 100, na ni video ambayo kiukweli watu wengi sana wameipenda. Ile ilikuwa ni remix ya wimbo wa Yope ambao ulikuwa ni wimbo wa Innoss'B. Akaja akafanya kazi na Fally Inama, ulikuwa ni wimbo original kabisa. Lakini ukiachana hiyo, amekuja tena kufanya tena msanii mwingine wa Kikongo ambaye huyu hapa sasa ni baba lao kwa upande ule wa Kongo, anafahamika kwa jina la Koffi Olomide, na hii ni remix ya moja kati ya ngoma ambazo ameshaziimba Koffi. So hicho ndio kitu kime happen, lakini pia vile vile kuna kitu kingine tena kime happen kuhusiana na koti ambalo nilikuwa nalizungumzia lile la Louis Vuitton. Moja kati ya Wakongo ambao wanaishi hapa Tanzania kwa muda mrefu na wamekuwa kama wabongo na watu wamekuwa wanawapenda sana kutokana na lifestyle yao na vituko. Yule jamaa ambaye alishawahi kushirikishwa katika ngoma ya Mwana FA, ngoma inaitwa Gwiji. Yule jamaa ambaye mwanzoni kabisa pale alikuwa anasema legende legende Mobutu Sese Seko na maneno mengine kama hayo, anafahamika kwa jina la Nyoshi El Sadati. Ni kwamba Nyoshi bwana na yeye pia amekuja na koti kama lile alilolivaa Koffi Olomide ambalo nakwambia kwamba gharama yake ni dola 7950. Nyoshi naye pia amekuja na la kwake. Sasa Juma Lokole ameposti picha hiyo akaandika kwamba pale Nyoshi naye amekatupia yake. Sasa watu wamekuwa na maneno fulani hivi tofauti tofauti kuhusiana na koti ambalo amelivaa Nyoshi ambalo limefanana kabisa na koti alilolivaa Koffi Olomide. Watu wanasema kwamba koti la Nyoshi ni kama limepauka hivi na liko kama lina reflect sana mwanga, yani liko kama vile leather imepitili, yani ni leather fulani hivi ya ajabu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba lile koti bwana COG, sio original, yani lile koti ambalo limevaa Nyoshi watu wanasema kwamba ni fake. Watu wengi sana wanasema hivyo katika comment section. So kuna mmoja hapa anafahamika kwa jina la Zara Natifa, yeye amesema kwamba sijui kanunua carpet kampa fundi wa Magomeni amshonee. Yani Nyoshi hilo koti alilolivaa amenunua kapeti alafu akampa fundi wa Magomeni huko ili amshonee. Watu wanasema hii ya Nyoshi sina imani nayo. So koti ambalo amelivaa Nyoshi watu wengi sana kiukweli wana doubt, wakiwa na wasiwasi kwamba Nyoshi hawezi akanunua koti lile la dola 7,000 yani dola za Kimarekani 7,000. Watu wengi sana wanakuja hapa wanaandika kwamba kuna mwingine hapa amesema kwamba kaunga unga we Kariakoo yote leo hadi kupata vya kuviunga unga na fundi juu ya kikoti kimetokea. So ni kwamba watu wanasema kwamba huyu jamaa amenunua baadhi ya vitu huko Kariakoo, ameviunga unga kapeleka Kariakoo kwa mafundi wamemshonea, naye pia ametengeneza koti ambalo limefanana na la Koffi Olomide ambalo nilikwambia pale, koti la gharama sana ambalo ni la dola takriban 7950. Comment ni nyingi kiukweli na zote kiukweli comment nyingi sana hapa ziko negative kwa upande wa koti ambalo amelivaa Nyoshi. Kuna jamaa anafahamika hapa kwa jina la Flora the Boss Lady amesema kwamba Nacho Ninachompendea Nyoshi kashaga sema kabisa, yeye akipenda nguo ikimshinda bei anavaa hata feki yake, hana mambo mengi. Jamaa hapa anakuja tena amesema kwamba huyu hapa anaitwa Junior JR, yani JR 25589, yeye anasema kwamba ya Nyoshi amenunua kapeti mita 4 urefu 20, ila fundi wake ni hodari. Mwingine hapa anaitwa Mimi Raini amesema kwamba hii ya Nyoshi ya mtaa wa Kongo rangi yake imekaa kikorona korona fulani hivi, imewaka balaa. Ya Nyoshi feki ya Kariakoo hiyo ni shilingi 65,000. Watu wanasema hivyo, yani kila mtu anakuja kusema tu kwamba bwana hiyo ya Nyoshi hiyo ni fake. Kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Yawa 66, yeye amesema kwamba ya Nyoshi ni ya Manzese Kagera kabisa. Na huyu Ice the Unique amesema kwamba na huu ndio ujinga wa wabongo, kwani Nyoshi hawezi kuvaa kitu OG? Acheni kushobokea hao watu wa kigeni ambao labda wanatunyonya, lakini kwa ujinga waliokopo nao watu wanashangilia. Mbona sio original ya huyu, mbona sio original ya huyu Nyoshi? Watu wanakuja wanauliza hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na koti la Koffi na ukilikompare na koti la Nyoshi. Kwa watu wanasema sana kwamba koti alilovaa Nyoshi ni fake. Dondosha maoni yako katika comment section, ukicheki wewe mwenyewe unaonaje kwamba je, koti alilovaa Koffi la dola 7,000, la zaidi ya 7,000, ni na ukilinganisha na la Nyoshi, lipi ni OG au la Nyoshi ni fake? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.